Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to yet another very interesting segment, the Teenz Hangout. And today's topic is very interesting, sindio? In fact, I'm joined by very good and interesting four teenagers, and not three like the usual, but four teenagers. And today's topic, like we had already highlighted, we're talking about the pressure, sindio? The pressure of being perfect. What stresses you out? Is it your looks? Is it your social media likes? Is it your academics? What exactly gives you this pressure to be perfect or even stresses you out? Sindio? And joining me on set, we have Firdaus on my right with Fukeiha. And on my left, we have Stabua and we have Hussein. Today, we only have one boy child in our set, and that's very interesting. It will get interesting in time, and you will see with that. So let's dive in. Sindio? We've said as teenagers, hata we've had the discussions before, we said as teenagers, tunakuanga na this pressure to be perfect sometimes, sindio? Ama kunakuanga na that peer pressure, unajiambia, ah, mimi as a teenager, because I'm growing up, kuna vitu mingi napitia, kuna vitu mingi naona watu wenzangu, my fellow teenagers wakifanya, yenye mimi sifanyi, si ndio? And some of the things yenye unaona ni pressure pia inakupatia hiyo stress, si ndio? So just randomly, I want you to share with me your experience ama opinion on this topic. Where should I start? On my right side, Firdaus. What is this that gives you pressure as a teenager? Kwa sababu tukisema tunaongelea je peer pressure and all that, hiyo ni kitu normal, tunaongelea hata paka shule mnafundishwa, si ndio? But hii tunaambia the pressure of being perfect. Ni nini inakupatia hiyo stress?
Okay, pressure yangu kwa perfect. Me as a Muslim, huko nje watu wako na hiyo peer pressure. Mi kwanza teenager, huko nje mabeshte wananiambia, "Firdaus, wale una kazi ya life, wewe ni Muslim. Huyo Muslim wenu ni hijab tu ndio inakuharibia life. Vile uko unafaa tu kuwa unatoa hijab, uko free, wewe ni teenager, you can do anything you want." But mimi najitambua mi mwenyewe. Najitambua mi ni Muslim, even though watasema eti, "Oh, hiyo ni life mbaya juu nakaziwa, kila kitu ni strict." Mi naambia mi mwenyewe nimekubali mi ni Muslim. And as a Muslim nafuata rules zake, including wearing a hijab na kustiri mwili yangu kama msichana.
Exactly. So that's a stern opinion unawapatia. So are they Christian friends ama just random Muslim friends as well?
Okay, Christians.
Christian friends. Okay, so do you also have, or do you still maintain this close relationships with them as well?
Yeah.
Ama because of such opinions inakufanya una stay away from them?
Oh, mi na stick around with them. Juu vile niliwaambia waka respect.
Waka respect that Boundary.
Opinion yangu. Yeah.
That's really great. Sindio? Like you putting out your opinion out there for people to respect you. This is what you stand by as a teenager, which is very good. Thank you so much. We'll get back to you. Fukeiha, niambie. Ni nini inakupatia pressure as a teenager? Ama what stresses you out? Yenye nasema, okay, this is what sets me different ama apart from the rest of the teenagers.
Kitu inanipea pressure ni how I clothe, because my friends wote unaweza kuta wamevaa ma sweatpants, biker shorts, vitu zimewa tight, but mimi niko na dera ama buibui, dresses, but wao wanavaa tu bora wavae.
Okay. So wewe yako ni more of clothing. Okay, kuna at some point tu kile kidogo tu nasema tu, ah, aki I wish pia mimi ningekuwa nimevaa sweatpants pia na hizo biker shorts pia mimi nitoke nje.
No.
No? Okay, ni nini imefanya usikuwe na hiyo pressure? Is it labda venye umelelewa ama unajiambia mimi kama Fukeiha, just like Firdaus, nimemake hii stand yangu na nataka watu wani respect for this? Ama unafanya tu because mama nione, baba nione, because nimeambiwa madrasa nafaa kuvaa buibui, wacha nifanye hivyo?
Navaa tu juu ya kurespect my religion, si kama wao. Na ukirespect your religion, utapata thawabu mingi, si kama wao. Kazi ni kuvaa tu vitu hazistahiki na kuonyesha show off kwa vijana.
Na and that's not for you as Fukeiha. Ah, okay, sawa. That's your good opinion. Thank you so much for sharing. What is your name again? Stabua. Stabua really has a very interesting name. I've never heard of the name Stabua. This is my first time actually. So I don't know about you. Na nyinyi mshaisikia the name Stabua? It's a very interesting name. Do you know the meaning of it? I think you should find out, sindio? But it's a very interesting name. Tell us.
What gives you this pressure, ama ni nini inafanya ukuwe na pressure of being perfect?
Like academics.
Academics.
Yeah.
Ah, okay, tell us more.
Na ukipita inakuwa shida, pia ukianguka inakuwa shida.
Really?
Mm.
For who?
Me.
For you?
Eh.
So ukipita?
Ukipita alafu like ukuje tena udrop, wanasema unaanza tena mchezo.
Ehe. Oh, so for your parents wanakuambia unaanza mchezo.
Mm.
So unataka umaintain hiyo kupita ama umaintain tu hapo, usishuke chini.
Mm.
So it's giving you that pressure.
Mm.
So what do you think you're doing about it?
Na maintain tu like eh.
Una maintain. Like, but sometimes do you feel like putting those books down and saying, ai, hii pressure hapana? Ama saa zingine unasema this is good pressure, hata niendelee nayo.
Eh.
Hivyo hivyo.
Yeah.
So you like the pressure that you're getting.
Mm.
So and is it giving a good reward back? Like you're doing good with books.
Mm.
Mashallah. Okay, thank you so much for sharing. Eh? Hussein, si ndio? Tuambie. Unajua wewe ndio boy child hapa. First of all, are you pressured being the only boy here? You're not. Are you sure? You're okay with having girls on set with you, si ndio? Okay, so what gives you pressure of being perfect?
Unaona kama rafiki yako anajua kucheza mpira na wewe hujui, ye kila mara anaenda tu training, wewe unaenda tu madrasa. Sasa unapata hiyo pressure, unatamani pia wewe uache tu madrasa uende pia uanze kwenda training ya yeye.
Umesema training ya mpira au kucheza football, ehe.
Mpira. Eh.
Yes.
Sasa unapata pia hiyo pressure, unatamani pia wewe uanze kwenda training tu na yeye, uache kwenda madrasa.
Okay.
Eh.
So hiyo ndio inakupatia pressure.
Mm.
Do you feel the need ya wewe ku actually highlight that, labda uende uambie ustadh ama ustadha wako, mwambie kama anaweza pata time ya kwenda kucheza football, ama tuseme nikishatoka madrasa kama kuna time pia niendelee ama niende kujoin team niendelee kucheza football?
Mm.
Una feel una miss out?
Mm.
Sasa utafanya aje, for example?
Sasa unaweza enda uombe ruhusa kwa ustadh.
Ehe.
Kaa atakupea ruhusa, akupee kama unamwomba masiku, kaa unaweza kuwa unaendanga training. Ama akuwa anakupea ruhusa unatoka madrasa mapema unaenda training.
Unaenda training.
Eh.
So wewe venye inaonekana hivi unapenda football sana.
Mm.
Okay, so that's the thing inakupatia pressure for now.
Mm.
Na sasa do you think wakisema hiyo yote ikikuwa solved, wewe kama Hussein, hiyo pressure itaisha? Ama do you think kuna pressure zingine zita come up as a teenager?
Mm. Mm. Uh-uh.
Hakuna.
Eh.
So those were very good opinions that you are sharing about yourselves, si ndio? Kuhusiana na what gives you pressure. But on the same note, tunaambiwa kuna this aspect ya inaitwaje, body image, si ndio? We've been taught in school, hata kila saa tunaambiwa education here and there. We've been told as you grow up, there's a lot of changes that happen to you, si ndio? The way you think also sometimes changes, the kind of friends that you keep around, your body image changes and all that, si ndio? Do you think nyinyi as teenagers right now, do you think hiyo ni kitu mna struggle with right now? For example, you transitioning, mnaona you're growing up, your body image is changing, you're no longer the same, maybe the same little child. Maybe unaona kuna different things zinaanza kuchange, maybe it's setting you apart from other teenagers, ama these changes are happening. Do you think you're embracing them well, ama do you think pia inakupatia somehow any kind of stress? Like seme tu general, the changes that are happening.
Mimi hainipatii juu like sasa ukuwa shule mshafunzwa, mshaambiwa itafanyika, so niko sawa.
So umeichukulia vizuri. So there's no changes that made you feel stressed ukasema, hey, hii hapa I'm trying to deal with.
Mm.
Kabisa hakuna.
Eh, si like unapata pia support kwa wazazi.
Oh, so that's one of the things that keeps you going.
Mm.
So support is also important for you.
Yes.
Oh, okay, then that's good. Same. Because sometimes who wanna feel pressured? Because me, we were all once teenagers as adults venye mnatuona hivi. So kuna some things huwa changes that you keep see happening inakupatia hiyo pressure, inakupatia hiyo stress, una feel, I me, I'm being different from the rest of other people. Pia kidogo ina affect your as esteem and all that. What is that for you?
Hakuna.
Uko sure?
Mm.
So uko tu sawa, hakuna yenye unaweza sema, okay, sawa, this for me as growing up as a teenager, I think it's giving me issues ama it's affecting me in some way? Uko tu sawa? Then that's good. Thank you so much for sharing that. Do we have any different opinion on this side?
Maybe you have started adolescence, then pimples may appear. Ushangae, ai, mbona mimi zina appear but kwa friends wangu haziappear? Sa unaweza understand juu ni kugrow na hao wengine bado hawajagrow.
So when you hawana pimples hawaja grow. What do you think?
Depends.
Depends na mwili ya mtu, si ndio? So ukiona changes zime happen to someone else zenye hazija happen kwako, it doesn't mean wewe uko na shida, si ndio? Ama yeye ndo ako na shida, ni mwili tu ndio tofauti, right?
Yes.
Thank you so much. Ehe, Firdaus.
Aya, mi nasema kama kwa wasichana wote kwa ujumla, before uanze periods, like there's these symptoms zenye huwa zinaappear kwa mwili yako na hakuna demu huyo hupenda. Hakuna.
Hakuna, exactly.
Hata ikiwa mi sipendi. Kuna mwenye utapata hana cramps but ako na backache. Kuna mwenye ako nazo but ni mbaya, cramps ni mbaya, nasikia ni kaa mwili inakatika, inatokana kabisa.
Of course.
Na hakuna kenye anaweza fanya. Si inabidi tu avumilie. Hiyo kitu hakuna demu hupenda. Mi hata sipendagi, ni ile tu mi ni dem, sina choice.
You don't have a choice. Do you feel bad about that, by the way? You being a girl and having to go through those changes, inafanya una feel vibaya about it?
Vibaya, mi nafeel vibaya.
Okay, so do you think at some point you'll accept it, ama do you think you're handling it well? Ama bado uko at war with it?
Okay, mi nime accept.
You accept?
Yeah, nime accept.
Moving forward, you've accepted.
Yeah.
So, and what would you say to the same maybe girls who are going through the same thing?
Okay, wewe kama ukiona hiyo shida, wewe uvumilie tu.
Uvumilie tu. Uvumilie kuwa msichana.
Yeah.
It's part of who you are.
Kuna time itafika tu iishe.
Iishe. Oh, okay. So those are very interesting opinions that you've shared on this matter, si ndio? So moving slightly forward, kidogo tu away from, not even away from it, within the same thing. We are all Muslims, si ndio? We are all Muslims, we are all teenagers. We are also striving to be better Muslims in the future, even now. Si ndio? Tunataka kuwa Waislamu bora, si ndio? On the same thing with hii story tunapitia as teenagers being pressured to be perfect. To be what? To be perfect, si ndio? What do you think is your Islamic perspective on that as a Muslim teenager? What do you, like, Islamic perspective yako ya wewe as a teenager to handle hii pressure to be perfect iko aje?
Kwangu iko tough as a Muslim. Juu kuna zingine kuwa perfect, kuna vitu zenye utafanya useme ai ya Allah mwenyewe hatafurahi na kenye nafanya. Inabidi unasema tu ai, kwangu mi nasema acha tu niache.
Uache.
Though it's perfect, ndaacha.
Okay, like for example kama nini?
For example, nataka kuwa ni catch up na mabeshti.
Okay.
Na kenye wanafanya hairidhishi dini yangu, hairidhishi Mwenyezi Mungu.
Hairidhishi Mwenyezi Mungu, ehe.
But ukifanya utakuwa among them.
Aha. Toka part of the clique.
Yeah, ndakuwa part of them. But mi nikijiambia nikifanya hii kitu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mi inamfurahisha kweli? Ama kitu gani nimekifanya kitu ya maana kweli? Sasa nasema niko na hii slogan nakuanga nayo yenye najiambiaga, it's better for me to have a boring life yenye hata itanipeleka pali pema than kukuwa na perfect life yenye itanipeleka motoni.
Aha. Word wisdom, si ndio? Una throw tu some wisdom everywhere. That's very good. Thank you so much for sharing. Before I even add on that, Hussein, nataka uniambie tu on the same note ya from an Islamic perspective, the pressure of being perfect. Unajua yeye ameongelea kama msichana na yeye ameongea kama Firdaus. You as a boy, ni hii pressure ya kukuwa perfect ina affect aje pia wewe kukuwa as a Muslim teenager?
Ina affect kama tuseme unaona kila mara unaenda, tuseme kama vile unasema ulikuwa ball, vile unasema mpira, unaomba ustadh ruhusa, unaenda una train. Hasa itafika mahali uone uanze kuacha kuenda madrasa tu uende training bila kuomba hadi ruhusa. Hasa unaenda tu mwenyewe hadi upewi ruhusa.
Vile sasa utakuwa umeenda hivyo, alafu utachoka kwa sababu kila mara ukienda huko and then ukuje kwa ustadh, ustadh huko anakuchapa, anakuambia mbona hukukuja kuomba ruhusa.
Ukuja madrasa.
Na hukuomba ruhusa.
Okay. Okay.
Sasa hadi una lose hope, unaachanga tu kwenda sasa madrasa kabisa, hadi huendi. Unaenda tu kucheza mpira hivyo. Madrasa ukiulizwa mbona huendi madrasa, unasema uliacha madrasa.
Okay.
Sasa hivyo.
So hiyo ndio pressure wewe uko nayo when it comes from Islamic point of view, si ndio? But unajua pia Islam imesema sports ni okay. Si kitu mbaya, football si kitu mbaya, si ndio? So maybe, I don't know, from our perspective, maybe we can advise just maybe uende ongeleshe ustadh ama ustadh mwambie ni hivi because mimi napenda mpira na si kitu mbaya mimi naenda kufanya maharamu. You're going to meet your fellow teenagers. You're also doing it as a sport, your hobby yenye unapenda, si ndio? Yeah, that's a positive thing, si ndio? Thank you so much for sharing both. But on the same note, kuna kitu inaitwa FOMO, fear of missing out, si ndio? Nyinyi wawili, we all here, we are Muslims, teenagers though. Tuna grow up tukiona hizi vitu zenye wao watu wengine, our fellow teenagers wanafanya. Si lazima wakuwe Wakristo, maybe pia ni Waislamu pia, si ndio? But kuna a lot of things labda huyu rafiki yako nayo ama huyu rafiki anafanya yenye wewe hufanyi na pia yenye wewe hauna. Fear of missing out pia. How are you handling that? Okay. Umesema uko how old? 13. Wewe kama 13 year old unakuanga umeface hizi pressure zote? Like fear of missing out. Tuseme beshte yako fulani ako na hii na ama beshte yako fulani anafanya hii na wewe hufanyi. Do you have any fear of that? Hauna kabisa. Wewe uko tu sawa. Thank you. Ehe. And you? Nyi mko sawa. You guys don't face any kind of pressure. Kabisa? Yeah, then that's good. As teenagers, we are happy to hear that. Si ndio? And you? Uko tu sawa. Sawa. So this topic, we keep talking ama discussing about it. It's a never ending topic. It's a never ending discussion as well as teenagers, because hamubaki tu on the same level. You keep growing, you keep changing, you keep experiencing different things. Si ndio? Just one last thing before we close this, ama we end the what is it called, this segment. Do you think, from the topic tunasema, the pressure of being perfect, do you think we need to be perfect as teenagers? I want every one of you to just give me a one-liner and a parting shot. Kama kibwagizo, just something, the last thing you can say about this topic and answering me that question. Do you think you need to be perfect as teenagers?
As teenagers, wao hutakaga kuwa perfect. Wanatakaga kuwa perfect. But mi sionagi, there's no need for you to be perfect.
Okay.
Because you're a human being. Wewe ni human being.
At the end of the day.
Yeah.
Okay.
Hauwezi kuwa perfect. Yani from morning, kuanzia asubuhi fajr mpaka usiku imefika. Umejiambia, mimi leo hakuna kitu sijafanya nini mbaya. Mi leo nilikuwa perfect. Uongo, hiyo ni uongo.
So wewe, as human, you think as human beings, we're not supposed to be perfect at all.
Yeah. You are not supposed. You are actually not perfect, but you can be perfect in something.
In some things.
But not all.
Aha. Good. Thank you for sharing that. Fukeiha na wewe. Firdaus ametuambia si lazima ukuwe perfect. In fact, wewe si perfect as a human being, but kuna vitu zingine labda unaweza perfect, maybe your skills, academics, something you're good at. So wewe as a teenager, do you think you should be perfect?
No. Because you cannot be perfect juu huwezi jua kufanya kila kitu.
Good.
Na huwezi taka kukua hivi juu mwingine anataka kukua hivi na bado unataka kukua na hii career yako. Huwezi fanya vitu mbili kwa pamoja.
Okay.
So huwezi kuwa perfect.
You can't be perfect, but you can be good at something and make it better. Si ndio? Thank you so much for sharing that. Ehe. Tell me.
Si unajiaccept tu venye wewe uko. Si lazima ujifananishe na mtu mwingine.
So no comparison for you. So you don't need to be perfect, right?
Just be yourself.
Be yourself at the end of the day and make sure you be the better version of yourself. Thank you so much. Hussein?
Naona iko sawa kwa kujinini.
Do you think you should be perfect kama teenager?
Mm.
Unafaa kuwe perfect? Ehe, in what sense?
Kwa sababu ukiona tu ni kaa huwezi kitu and then you lose hope tu uachie hapo. Sasa si inabidi ujaribu, ufanye, ukuwe hard work. Sasa ufanye hadi ukuwe perfect. Si tu ukae uone, "Ah, hii siwezi." Hivyo.
So wewe unasema we should strive to be perfect.
Try. Eh.
Ah, thank you so much. Like I said, thank you, asanteni sana, asanteni sana. This was a very interesting episode. Like I said, this is a never-ending discussion. We'll keep discussing about this because the more you grow, the more you experience a lot of things in your life. Sawa sawa. So that is it from this episode. We hope that you learned a lot from this particular episode and from these beautiful teenagers we have on set. And that is it from me, Khadija. Masalam.